Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Wananchi wametakiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la upigaji wa dawa majumbani ili kuweza kutokomeza malaria Zanzibar. Katika mipango mikakati ya azma ya kumaliza malaria Zanzibar ifikapo mwaka 2023, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto katika kitengo cha malaria imefanya mkutano na masheha kuhusu uhamasishaji wa zoezi la upigaji wa dawa majumbani. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa kitengo cha malaria Mwanakwerekwe, Zanzibar. Kaimu meneja programu ya kumaliza malaria Zanzibar, Faiza Abasi, amesema katika maandalizi ya zoezi la upigaji dawa majumbani, wananchi ni lazima waitikie wito kwa kushirikiana kikamilifu katika zoezi hilo ili kuweza kutokomeza malaria nchini.
Tunaomba kuwahimiza wananchi pia kutoa mashirikiano ya hali ya juu kuhakikisha kwamba hamna ambaye anakataa zoezi hili, kwa sababu ili tuweze kumaliza malaria Zanzibar ni lazima wananchi pia nao watoe mashirikiano na wakubali kuitikia miongozo ya Wizara ya Afya, ikiwemo kukubali kupigiwa dawa majumbani mwao.
Pia ameeleza hali iliyoko kwa sasa Zanzibar iko chini ya 1% ya ugonjwa wa malaria.
Hali ya ugonjwa wa malaria bado iko katika kiwango kizuri, bado tuko chini ya 1% kuanzia mwaka 2008 mpaka sasa hivi, mpaka tafiti ambazo zimefanyika 2017 inaonyesha kwamba hali ya maambukizi bado iko chini ya 1%. Lakini ukitizama idadi ya wagonjwa ukilinganisha miaka hii mitatu ya nyuma, idadi ya wagonjwa wameongezeka. Na wagonjwa pia wanachangiwa na kiwango kikubwa cha movement ya watu na wasafiri. Katika wale wagonjwa ambao tunawagundua wana malaria, zaidi ya 60% wanakuwa na historia ya kusafiri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba malaria ambao pia ipo Zanzibar inachangiwa na kiasi kikubwa na wageni au na watu ambao wanakuwa wanasafiri.
Naye afisa uhamasishaji katika programu ya kumaliza malaria Mwenye Isa Hamisi amesema mkutano huo una mikakati ya uhamasishaji katika ngazi ya shehia, ikiwa lengo ni kuhakikisha wananchi wote wanapigiwa dawa. Halikadhalika amewaomba wananchi kuendelea kutumia vyandarua ili kuweza kujiepusha na ugonjwa huo.
Kwa mwaka huu tutakuwa tuna shehia 67 ambapo shehia 11 itakuwa iko Pemba katika wilaya tatu kutoa wilaya ya Chake, lakini kwa hapo Unguja wilaya zote 7 zitahusika katika zoezi hili la upigaji dawa. Na takriban jambo la faraja kuwa wilaya ya Mjini kwa mwaka huu itakuwa na shehia 12. Kwa hiyo tunatoa wito, tunatoa nasaha wananchi waendelee kutupa ushirikiano, lakini vile vile katika ushirikiano huu ni kuhakikisha kuwa wanatufungulia nyumba kwa ajili ya kupiga zoezi la kupiga dawa, lakini vile vile wanafuata maelekezo yale ambayo yanatolewa na wapiga dawa na wataalamu wa afya. Kwa wale waliopata vyandarua katika mgao mkubwa, lakini vile vile waliopata katika vituo vya afya, wanaomba wavitumie, kwa sababu kama chandarua umekipata lakini hujakitumia, itakuwa hujaweza kuchangia swala la malaria na hujaweza kuisaidia Serikali ya Mapinduzi katika ile azma yake ya kumaliza malaria hapa Zanzibar ifikapo mwaka 2023.
Ili ionekane lile lengo la wenzetu wa malaria wa kumaliza malaria limefanikiwa, ni kwamba tujitahidi iwezekanavyo tuhakikishe nyumba zote zile zimepatikana.
Bado tuna room ya kwamba tunaanza na nyinyi kwamba zile nyumba ambazo hazihitaji, hazitaki na kusudia kwa ukaidi wao wenyewe. Kuna wengine wana ukaidi, wana vitu wanaficha, lakini kuna wengine ni uelewa mdogo wa hili swala na bado kutia kasumba za maswala haya ya hizi dawa zina madhara. Lakini si kweli, na mtaalamu leo amesema kwamba ili usidhurike basi ufanye nini? Ukae masaa mawili nje. Nafikiri leo tunashukuru sana, ilikuwa ni darasa nzuri ya sisi sasa kwenda kuhamasisha.
Kwanza tu nishukuru sana kwa ujio wenu huu wa leo na wito wa Wizara ya Afya kitengo cha malaria kwa kuja kutupa elimu juu ya upigaji dawa katika mashehia. Mimi kama nafahamu ndugu mtangazaji, shehia yangu mara zote katika zoezi la upigaji wa dawa inakuwa inaendelea na upigaji wa dawa, na mara hii nimebahatika tena. Cha msingi kubwa ni elimu hii ambayo tumeipata leo hii ni kurudi nyumbani au kurudi katika shehia na kuhamasisha wananchi wetu ili washirikiane na wajumbe wangu na wananchi wengine kwa kuambizana au kwa kuhamasishana juu ya zoezi zima la upigaji wa dawa za malaria, kwani malaria ni hatari na kama tunavyojua wananchi wengine hawana vyandarua, Na bila ya kupiga hii dawa wengine wanakuwa wanapata malaria.
Jumla ya shehia 67 kwa Unguja na Pemba zinatarajiwa kupigwa dawa majumbani ifikapo tarehe 13 mpaka 23 Februari mwaka huu. Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.